Kwa sababu nilikuja huku kufanya mkutano, nikakutana na changamoto ya maji ya wananchi wa maeneo haya. Serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan ikakisikiliza kilio cha wananchi. Tumetengenezewa mradi huu mkubwa ambao taarifa ni kiasi gani fedha zimetumika, tutaendelea kuitoa kwa wananchi kulingana na wataalamu watakavyotufikishia taarifa. Lakini moja kubwa nifarijike kufika hapa, na dada Rehema alikuwa anatamani sana, na mimi kwa kweli ningetamani kama angekuwepo hapa ili kwa pamoja tuwadhihirishie wananchi kile ambacho wakati ule ilionekana kama mbunge ananyweshwa maji machafu, leo sio hilo tena. Na hapa ningetamani hata kama maji wangefungua tuone bomba la jirani liko wapi. Ni vizuri tukafungua hata mama mmoja
Uangalie kabisa.
akateka maji. Ehe. Kwa hiyo kisima chetu ni hiki, na bahati nzuri kinatumia sola, si ndio? Ehe. Maji yameshasambazwa kwenda kwa watu wengine,
Tumepandisha pale, kuna tanki pale.
kuna tenki, watu wameshaanza kutengenezewa miundombinu kusambaziwa kwenye.
Ehe. Wanachota tu sasa hivi, hamna, sasa hivi wanachota tu kwanza pale.
Umeona maji mengi mazuri masafi. Mama tukutuishe ndo.
Tunashukuru sana mbunge wetu, tunashukuru sana.
Sasa ongea na wasikia hapo.
Na mimi ndio mjumbe wa serikali ya mtaa Mtemibeda. Tunamshukuru sana mbunge wetu kwa kutuona, kwa kutuletea maji masafi ambayo hayana chumvi kabisa na yanakubalika mpaka kwa sabuni. Asante sana mbunge wetu. Hayana hata chumvi, mazuri kabisa.
Mazuri kabisa.
Yaani hata kwa kufua nguo yana nani.
Ni kweli mazuri mazuri.
Toka yale maji aliyokunywa kuja haya ni mafanikio makubwa.
Umeona bwana, toka yale ndo kunywa mpaka haya.
Eh?
Hii haya mama.
Eh.
Karibu. Asante sana. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana mbunge wetu.
Kwa hali halisi mbunge, nikaona ni vyema kwa sababu we ndio figa lenyewe. Nimeona upite hii barabara ili upate changamoto, bahati nzuri naifahamu.
Kasolwa ni sehemu ya manispaa ya Mpanda.
Kasoro.
Wajumbe wa mfuko wa jimbo, watendaji mbalimbali, mjue kwamba hii ni sehemu ya manispaa ya Mpanda. Hilo ulokuwa unaongea la injinia alianza kuja kwangu. Na mimi pamoja kwamba umeongelea habari ya Ivungwe, mimi nimemwambia aitengeneze yote kwenye mnyororo mmoja.
Sawa.
Kasokola, Kasolwa, Ivungwe. Iwe kama ni package moja. Na tuna vyanzo viwili vya fedha. Tuna tozo ambayo kama manispaa tuna takribani bilioni 1. Alafu kuna mfuko wa jimbo milioni 500. Kwa hiyo tuna 1.5 tozo na mfuko wa jimbo. Maeneo korofi ambayo nimeshauriana na watu wa TARURA, kuna barabara ya kutoka Misunkumilo kwenda Milala Shongo ukakute barabara ya kwenda Ifukutwa. Hiyo tunataka nayo tuifungue. Lakini huku kwa maana hii Ivungwe, Kasolwa kurudi Kasokola. Na pointi ni hiyo hiyo. Wakati fedha nyingine mfano Mungu akitusaidia za tactic zitakapofanya kazi ya pale Mpanda mjini, huku nako kuna wananchi wanahitaji kuonja matunda ya serikali yao. Kwa hiyo waheshimiwa wananchi, mtuvumilie. Tuvumilie. Kwa kweli leo tumekuja.
Tunashukuru kwa mida hii ya usiku usiku tunapata ujio wa mbunge wetu Mheshimiwa Kapufi Alikuwa katika ziara zake za mkoani kukagua maendeleo mbalimbali yanayotekelezwa na serikali ya CCM ya awamu ya sita, na hapa kwetu tuna miradi ya majenzi pamoja na miradi ya ununuzi wa vifaa tiba ambavyo alikuja kuhakiki kwamba kila kitu kinaenda kutokana na ilani inavyosema. Tumshukuru sana kwa jitihada zake binafsi, anatusemea yale ambayo anapita tunamwagiza anaenda kutusemea, na kuna mengi tu yanatekelezwa, pamoja na kwamba sasa hivi tunatarajia kupata hela kama bilioni 5 kukamilisha jengo la Wingi B linaitwa, na vile vile tumeshaletewa vifaa vya kuchuja damu vya dialysis, na nafikiri mheshimiwa mbunge anavipigania kelele sana tupate jengo na tumeshampa gharama zetu ni kiasi gani, na anaendelea kulifanyia kazi. Tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana, anaonyesha jitihada kubwa sana.
Hospitali hii huwezi amini, katika muda mfupi huu wanampanda huduma ambazo walikuwa wanazifuata Bugando, wanazifuata Mbeya, wengine wameanza hapa. Mfano CT scan tunayo hapa hapa. Lakini kinachovutia mtu ukiambiwa amepewa rufaa kutoka hapo kuja hapa, umbali tu kwanza huu ni mdogo, na ndio lengo la serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa vifaa ni bahati mbaya tu saa hizi usiku watu mngeweza kupiga picha mitambo yaliyopo hapa, huwezi amini kwamba hivi hii kwanza ni Katavi, hii ni Tanzania. Hili jambo na mimi lazima nikubali, Mama Samia amefanya kazi kubwa. Fedha hii najua bilioni 5 ikija itatusaidia sasa, kwa sababu baadhi ya maeneo ambapo wagonjwa wanalazwa kimsingi sio wodi. Kwa hiyo awamu inayokuja ni kupata wodi ili wagonjwa waweze kulazwa hapa hapa. Nashukuru kwamba mitambo iko hapa. Mimi kwenye vikao vingine, hata kikao cha ushauri wa mkoa, nilikuwa nasema kama ni swala tu la chumba cha kawaida, mi basi nitoe hata nyumba yangu.
Hapana, hapana.
Lakini kumbe ni mambo ya kitaalamu, lazima kuwe na vyumba ambavyo wataalamu mnajua vimetengenezwaje.
Mtaalamu zaidi.
Kwa hiyo.